Ipenda wenyewe, wacha ituue. Piga kilegele.
Kigelegele.
I love you Yanga.
Love you Yanga.
Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga.
Ndio.
Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pote la pwete.
Ndio. Eh.
Wacha ituue.
Wacha ituue.
I love you Yanga.
Na
Yalikuwa ni
Mwah.
itawaua, itawaua,
Kufungwa kubadilishi uyanga wangu. Mimi ni Yanga, tabaki kwa Yanga.
yalikuwa manne brother.
Hata zingepigwa 50.
itawaua, itawaua.
Mimi ni Yanga.
Yanga itawaua.
Watu husema raha ya mechi ya WataniWaJadi ni baada ya matokeo. Hakika msemo huo umezidi kushika hatamu siku hizi za karibuni baada ya Yanga kuchapa magoli 4-1 kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Najua wafahamu wapi haswa tambo zinapoanzia, si mahali pengine bali ni kwa Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, ambaye pia kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio anawakera zaidi mashabiki wa klabu ya Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna video moja ambayo ameichapisha kwenye akaunti yake ya mtandao huo ikimuonyesha mtu mmoja ambaye anaonekana akijikojolea uwanjani pindi mechi ikiendelea. Kwa mujibu wa Manara, anamaanisha kuwa mashabiki wa Yanga walishindwa kuhimili mikiki mikiki iliyowakuta kiasi kwamba mmoja wao alijikojolea. Kejeli za Manara ni miongoni mwa vitu vinavyowakera sana mashabiki wa Yanga, na kwa siku hizi zinazoendelea baada ya Simba kushinda mechi za watani zitaendelea zaidi kiasi ambacho zitawafanya mashabiki hao wasiwe na hamu ya kupitia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Haikuwa Manara pekee aliendeleza utani dhidi ya Yanga kwenye mitandao ya kijamii. Ukurasa rasmi wa klabu ya Simba kwenye mtandao wa Instagram uliweka picha yenye maneno "Tumekula Yanga kaka na Yanga dada, hawana pa kutokea." Maneno haya yametokana na matokeo ya mechi mbili zilizokutanisha timu hizo kwa upande wa wanaume na wanawake. Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu, Simba Queens iliifunga Yanga Queens magoli 5-1 katika mchezo wa ligi kuu soka kwa upande wa wanawake. Siku mbili baadaye, Simba ya wanaume ikaivurumusha Yanga kwa mabao 4-1. Tafsiri yake ni kwamba imekuwa ni wakati mgumu kwa klabu ya Yanga kuanzia kwa wachezaji, uongozi hadi mashabiki. Tambo ziliendelea kwa kuonyesha kuwa wote walioamua kuchagua kuwa mashabiki au wapenzi wa Yanga wataendelea kupata tabu sana na kuwa wenye huzuni wakati wote, kwa sababu furaha ipo Simba pekee. Hii inashinikizwa na ushindi waliopata dhidi ya Yanga, pia kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo, vilevile kufanikiwa kujikatia tiketi ya kucheza michuano ya klabu bingwa Afrika katika msimu wa mwaka 2020-2021. Hata hivyo, mashabiki wa Yanga walionekana kukubaliana na hali halisi iliyotokea na inayoendelea, japo walishindwa kuvumilia kitendo cha chama cha soka cha Afrika yani CAF kuchapisha ujumbe unaoipongeza Simba baada ya kuwafunga Yanga. Kwa tafsiri nyepesi tu ya Kiswahili, ujumbe huo unaweza kusomeka hivi: mabingwa wa Tanzania Simba wamethibitisha uwezo wao kushambulia kwa kuwapa kichapo cha magoli 4-1 wapinzani wao Yanga siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kukata tiketi ya kucheza fainali ya kombe la FA. Ujumbe huu ulichapishwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambao pia kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa Instagram walichapisha kuhusu matokeo ya mechi ya timu za wanawake za Yanga na Simba, jambo ambalo liliibua zengwe kwa baadhi ya mashabiki wenye uchungu. Kitendo pia cha Morrison kuondoka uwanjani baada ya kufanyiwa mabadiliko hakikuachwa kipite hivi hivi. Kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba kuna picha ikimuonyesha Morrison ambaye pia iliambatana na maneno yakimaanisha kwamba wakati mchezo huo ukiendelea, yeye alikuwa anawaza kuondoka uwanjani. Hii inaashiria kwamba Morrison hakuwa mchezoni. Hivi kwani kuna mtu anateseka?
Vumilie, tunataka haya dada. Dada. Dada, tuvumilie, tuvumilie. Tuvumilie dada, tuvumilie, tunataka. Tuvumilie dada yetu. Ndio Yanga yetu tumechagua wenyewe hiyo. Tumechagua dada. Pole, pole, pole dada. Dada pole. Dada pole dada, pole, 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 pole. Ah.